Ya saa ya neno, tuko tayari kuyasikia yale ambayo umetuandalia kabla hujawaza kuumba chochote kwa damu yako iwe Bwana. Naomba mketi. Namshukuru Mungu kwa kibali cha kusimama mbele yako. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya watazamaji wanaotuangalia sehemu mbalimbali. Leo tuna somo zuri kabisa. Mungu akupe neema ya kusikiliza kwa makini. Usikilize kwa upendo. Wewe uliyeko ndani na wewe uliyeko kule nje unaoniangalia kwa television. Tunajifunza maisha kabla Mungu hajawaza kuumba chochote. Ni somo ambalo kidogo linaonekana kubwa mno na linatisha, lakini utalielewa. Wewe uliyeko ndani na uliyeko nje utalielewa. Jambo kubwa ambalo hapa tunazungumza ni msamiati unaoitwa kuumba au uumbaji. Na jambo ambalo tutazungumza leo ni maisha kabla Mungu hajaumba wala hajawaza kuumba. Yalikuwaje? Na ndio hayo tunakwenda kuishi, na ndio hayo yenye furaha ya nini? Ya milele. Naomba nisome ule mstari ambao mtangazaji ameutamka, maisha ambayo tutakwenda kuishi. Tumekuwa tukisoma mara nyingi mahali pale, ila hatukujua itatokeaje. Imefika sasa tujifunze namna tumefika hapo na jinsi ya kuishi hapo. Isaya 61 mstari wa 7 neno linasema, badala ya aibu mtapata maradufu, au badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha mtafurahia sehemu yenu. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Kwa hiyo hapo ulipo, Mungu amekuketisha kwenye kiti cha kufurahi milele. Yale yote yaliyokuwa yanakutangisha tangisha kwenye akili hutayaona tena. Sasa tumefikaje hapo na wewe utafikaje? Ndio kitu ninachotaka kusema. Kabla sijazungumza hayo maisha, hebu naomba nieleze imekuwa kwaje Mungu akafuta hili neno uumbaji. Kwa nini? Sasa hilo neno ndio lilokuwa linabeba magonjwa, lililokuwa linasababisha ujisikie vibaya. Hilo neno ndio lilikuwa linabeba vita, lililokuwa linasababisha furaha isiwepo. Hilo neno uumbaji ndio lilikuwa linabeba njaa na kuishiwa, na wengine wanajikuta hawana furaha tena. Sasa kwa nini Mungu amelifuta? Ndio kitu ninachotaka niongee kwanza. Ni sawa? Naomba uangalie kitu ambacho Mungu alikifanya katika Mwanzo 2 akiwa na Adamu. Nasoma Mwanzo 2:19, halafu kuna kitu utakiona pale. Mungu akupe kuelewa. Nasoma Mwanzo 2:19. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni. Hapa aliumba, si ndio? Na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone awatawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu kikawa ndilo jina lake. Yaani kile ambacho Adamu alitamka. Lakini kumbuka hapo pembeni alikuwepo shetani akiwa anaitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akiwa na wivu mkubwa kwa kuwa yeye alikuwa ameshadondoka wapi? Kule juu. Akasema ngoja Mungu aondoke, alafu mimi nitamkona kule. Mungu tunasoma katika Mwanzo 3:8. Ni vizuri niwe nasoma mistari hii ili wale ambao hawana utaratibu wa kusoma hiki kitabu wajue kwamba mambo tunayozungumza hapa hatutungi. Yako wapi? Kwenye kitabu. Katika Mwanzo 3:8 neno linasema kwamba kila jioni Mungu alikuwa anateremka kuongea na nani? Na Adamu. Baadaye anarudi juu. Nasoma Mwanzo 3:8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Kwa hiyo kila wakati wa jioni Mungu alikuwa anateremka kuongea na nani? Na Adamu. Kwa hiyo basi Mungu aliporudi juu, nyoka, kerubi, shetani, ibilisi akamzunguka Maswali aliulizwa akasita kujibu, lakini pia kosa lingine la Adamu linaonyesha kwamba alipoumbwa akiwa peke yake akakabidhiwa bustani ya Eden, kuna vitu vingine hakumwambia nani? Hawa. Na wanaume wengi wako hivyo, wakioa hawawaambii vitu vyote wake zao. Kwa hiyo wakimzunguka kanisa wako ni rahisi kumzunguka kwa sababu hujamwambia akaunti zote ulizonazo, hujamwambia nyumba zote ulizonazo, hujamwambia mashamba yote ulionayo, hata watoto ulionao hujamwambia. Kwa hiyo inakuwa rahisi kumzunguka. Ndicho kilichotokea hapa. Hapo niache, ni somo lingine. Lakini pointi ninayotaka kusema hapa ni kwamba baada ya shetani kufanikiwa kumzunguka Hawa akamwingia. Tunasoma katika Mwanzo 3:6, alichuma tunda kati ya yale matunda yote ambayo Mungu alimruhusu ayale. Hawa alipopeleka ile tunda kwa Adam, Adam akafikiri mke wake, kumbe ni nani? Ni shetani. Maana narudia na kurudia kila wakati kwamba ulicho nacho cha thamani sio nyumba wala sio ndege wala sio shamba, ni nafsi yako. Sema nafsi yangu. Kwa hiyo alichochukua shetani kwa Hawa ni nini? Nafsi. Akaweka pembeni nafsi ya Hawa, akakaa yeye. Box linaonekana ni nani? Ni Hawa, lakini actually ni nani? Ni shetani anayempa nani? Adamu tunda. Kwa hiyo Adamu naye alipotafuna alichopewa na shetani, na yeye akageuka shetani. Ingawaje sura yake tunaendelea kuona ni nani? Ni Adamu. Ngoja nikuonyeshe, nithibitishe neno hilo katika Methali 13:2. Maana ni vizuri niyasome haya yote ili muamini. Methali 13:2 anasema, mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Ni hivi, tunapozungumza kula tunda, maana yake alikubaliana na maneno ya nani? Ya shetani. Apple ina maana kukubaliana na nini? Na neno la shetani. Ukikubaliana na hiki ambacho niko nakwambia ukapata fedha, umekula nini? Matunda ya neno hili. Mtu atakula nini? Matunda yanayotokana nini? Kinywa. Kwa hiyo basi Hawa akawa shetani, Adamu naye akawa shetani. Ingawaje tunamuona ni Hawa na pia tunamuona ni nani? Ni Adamu. Kwa hiyo walipoanza kuzaa wakazaa mashetani. Sasa nakuuliza, sio uumbaji mwingine huo? Ni wa Mungu tena huo? Ngoja nikusomee. Ngoja nikusomee. Ngoja nikusomee hapa. Katika kitabu cha Mwanzo 5:3 anasema Adamu akaishi miaka 130 akazaa mwana kwa sura yake. Sio sura ya Mungu tena, ni sura ya Adamu ambaye tayari nani? Ni shetani. Sasa ili ujue kwamba vizazi vyote walikuwa ni mashetani, sikia Yesu anachosema miaka 2000 iliyopita. Hapa tunazungumzia miaka 6000 iliyopita. Sasa sikia miaka 3000 baadaye Yesu anachosema katika Mathayo 12. Mathayo ngapi? 12. Mathayo 12 ule mstari wa 34.
Shetani. Kerubi alipogeuka nani? Shetani. Mpaka hapo ambapo uumbaji wote ulikuwa mikononi mwa shetani, Mungu amedelete, amefuta kabisa. Kwa sababu wiki mbili zilizopita nilikwambia hata kerubi aliumbwa akiwa mkamilifu, lakini kabla hajaumbwa, kumbe kulikuwepo na roho inaitwa hila, kulikuwepo na roho inaitwa shahidi wa uongo, kulikuwepo na roho inaitwa kahaba mkuu, kulikuwepo na roho inaitwa asi, kulikuwepo na roho inaitwa nyoka, kulikuwepo na roho inaitwa mkia wa nyoka. Hawa walimeingia kerubi wakaharibu haribu. Lakini pia katika Ufunuo 5:6 kulikuwepo na roho inaitwa msalaba. Wakristo, Mungu awatie nguvu kusikia hii. Ngoja nikusomee vizuri. Ufunuo 5:6. Wana wa Mungu, Mungu awatie nguvu kuyasikia haya. Huu unaitwa ufunuo. Sisomi kama ilivyoandikwa, nasoma kama ilivyofunuliwa na Mungu Baba. Ufunuo 5:6 anasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa. Hivi tunasoma katika Isaya 6:8 kwamba Mungu akiwa mbinguni, wakati huo tayari yuko na malaika, wakati huo na nafsi ya pili ipo tayari, ambaye ni Yesu au ufahamu, kama tunavyosoma katika Mithali 8:30. Akasema, jamani, ni mtume nani? Mwanaye akasema nitume mimi. Akasema, mwanangu, naenda wewe. Angalia huyu kondoo ambaye yuko mbele yangu amechinjwa, watakufanya hivi. Kwa hiyo Mungu aliuona msalaba hata kabla hajaumba mlima wake. Yesu akasema, nipe tu, nitakwenda mimi kuliko ukose uzao. Maana kitabu cha Ufunuo 5 kinaonyesha master plan yote ya Mungu akiwa mwenyewe, baada ya malaika, baada ya kuumba mlima wake, baada ya kuwatuma wote. Maana pale ndio tunaona wenye uhai wangapi? Wanne: Musa, Elia Mtishbi, Yesu na Elia Adamu wa pili, wote wako pale. Hata uzao wa Mungu uko pale. Kwa hiyo kumbe msalaba nao ulikuwepo kabla, na wenyewe wameuondoa uliomuua mwanae, ili lile neno linalosema mateso ya mwenye haki ni mengi. Hatutaki mateso tena. Kwa hiyo basi, kitu cha kwanza ambacho kimesababisha Mungu alete uumbaji mpya, tena sio uumbaji mpya, atupeleke kabla hajawaza kuumba chochote. Amefuta kwanza majira ngapi? 6. Majira ya kerubi ambaye alianguka akiwa aliumbwa ni nani? Takatifu. Majira ya Adamu wa kwanza, majira ya Musa, majira ya Elia Mtishbi, majira ya Yesu na majira ya Adamu wa pili. Zote amezipeleka anapopajua.